Naweza sema hivi Mr. Speaker, huyo mama ile kitu amefanya ni ya upuzi kabisa, hiyo ni ujinga. Na Mr. Speaker, nikitaka kurudi nyuma, uangalie hapa nchi ya Uganda. Uganda wakati walikuwa na wakati wa nani? Amin, walifukuza Wahindi wote. Hiyo nchi mpaka saa hii haijarecover. Mpaka saa hii nchi imekataa. Mr. Speaker, ukiangalia hii Tanzania nchi ya ujinga hiyo kumbavu hii. Mr. Speaker, kama sisi sio sisi tunasikiza hizi wimbo zao za ujinga zenye naimba tu mapenzi haina kitu ingine na hata waendi shule, hii nchi ingekuwa nchi. Mr. Speaker, sisi tunaweza sema ni hivi. Ukiangalia wale wako hapa Kenya wale wanauza njugu ni wa Tanzania. Wale wanajifanya wale watu special. Kufa kwa ufupi, wale wanasema hao ni disability, wanakunja mguu hapa, wengine ni wa Tanzania tukiwaombea wakibeka. Mr. Speaker, Kenya mimi naweza sema ni hivi. Hakuna nchi ambaye inaweza endelea bila watu wengine. Na mimi nilikuwa nataka kusema hivi, tusisikize hizi wimbo zao na tusisikize hizi matusi. Kenya tuko na kulanga mangumu. Sasa tumeanza kula mangumu saa hii zingine hata zenye ziko. Tutaanza kuzikataa. Mr. Speaker, ukienda nchi kama South Africa, ukiangalia historia, mbona Mandela jina yake ni mpaka saa hii?
Point of order, point of order. What do you want to say? First of all, there are certain 15 businesses that have been exempted Kenyans to do. Not all. For example, a country like Tanzania cannot grow rapidly with a person selling njugu. They want high investors from Kenya because they know Kenya are capable of investing highly there. They are not capable of going to sell njugu there. Yeah? Do you know that wewe ukiwa fundi na uko na watu wako wa mkono, do you know that ukienda Tanzania watu wa mkono watabaki Kenya? Wewe fundi uende. Why? They require high quality for them to grow rapidly to reach the Kenyan quality.
Mr. Speaker, hata mkipiga makofi ni ujinga. Mr. Speaker, pale kwa kutumia hiyo jina, ukisikia ule mama huo mama huyo hana akili mzuri. Alisema hizi biashara ndogo ndogo. Mr. Speaker, ukiangalia Wakenya ndio wanafanya hizo mabotiki, Wakenya ndio wako huko. Hizi biashara ndogo ndogo Wakenya wanafanya huko. Wapi kwa jiki tunaongelea wewe mwendazimu? So Mr. Speaker, ukianza kusikia wanasema biashara ndogo ndogo ni Wakenya wanafanya huko. Na Mr. Speaker, sasa ukiangalia katika nchi ya Kenya, juzi Mutua alisemaje? Tunataka kuchukua Kenya tuende kwa pia biashara ndogo ndogo huko nje. Mliona venye watu walijaa. Mpaka saa hii bado Wakenya wanaenda kufanya hizi nchi Dubai, wapi ni Wakenya wenye wako. So tukianza kusema ile nchi tuanze kutoa, tuanze kusema ati Wakenya waanze kufukuzwa, hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Na Mr. Speaker, kitu tunasema hivi, ukianza kusema nchi ianze kufanya biashara wenyewe kwa wenyewe, hiyo ni chanzo cha hiyo nchi kukufa. Ukiangalia saa hii social media, wale wana lead kwa social media kwenda kunini, ni sisi wa Kenya tunawapromote. Bila kuwasikiza Mr. Speaker, haitawezekana. So Mr. Speaker, sisi tunasema hivi, hiyo nchi tunaenda kuicolonize ikuwe yetu na tuifanye chenye tunataka. Na tafadhali nawaambia vijana, ukisikia mama anasimama mahali popote, tusiwachague. Mama kwa president ni shida. Ukiangalia hapa women rep hapa anatusumbua, Suluhu anatusumbua. Alafu then kitu kingine Mr. Speaker ya mwisho, ukisikia mtu yote ana inherit kiti ya mtu yote amekufa, hata mtu yote ana inherit bibi ya mtu, Mr. Speaker, hiyo boma inaishanga. So Suluhu ameinherit hiyo kitu na yeye anaenda nyumbani, wapende wasipende. Na Gen Z tafadhali nawaambia, nyinyi mmezaliwa juzi. Hii nchi sisi tunaijua. Wacheni tuonyeshe njia vile inaenda. Najua mzee mwenzangu utasimama uelimishe Gen Z hapa.
Asante sana.